Saa mwingine tena tunakutana mfuatiliaji na msikilizaji wa simulizi pendwa zinazopatikana katika chaneli hii Juma Hiza Story, na tuko na mwendelezo wa sehemu ya tatu ya simulizi yetu na kwenda kwa jina la Mama Yangu Anatembea na Mume Wangu. Na nikusihi kwa wewe ambaye bado hujasubscribe chaneli hii ya Juma Hiza Story kufanya hivyo mara moja ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata miendelezo yote ambayo Juma Hiza anakuwa ameiweka hapa ndani, lakini pia kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata kufahamu pindi pale ambapo Juma Hiza anakuwa amekuwekea simulizi nyingine mpya. Unaweza kumtafuta pia Juma Hiza kwenye nambari yake simu 0712 98 82 78. Na kusimulia simulizi hii, jina langu naitwa TUTU. Karibu sana katika sehemu ya tatu ya simulizi hii, na nikukumbushe pale ambapo tulikuwa tumeishia katika sehemu ya pili ya simulizi hii, pale ambapo mama yake na Christina alikuwa akijaribu kumdodosa mwanae maswali ambayo yalikuwa yamekaa kimitego kidogo, kwamba kama siku moja atafahamu kwamba mume wake anachepuka ni nini atakifanya. Na Christina alikuwa ameonyesha msimamo wake kwamba atakasirishwa sana, lakini pia anaweza kuvunja undugu kwa sababu ya mapenzi. Christina pasina kujua dhamira ya kwa nini mama yake alikuwa akimuuliza maswali hayo, aliendelea kumjibu. Na leo tunakwenda katika sehemu ya tatu kufahamu nini kilijiri baada ya mazungumzo haya ya mama na mwana. Sehemu ya tatu, Mama yangu anatembea na mume wangu. Japokuwa niliambiwa mume wangu lazima atakuwa na mwanamke mwingine nje katika kipindi hicho, lakini sikuonyesha dalili zozote za kuchukua maamuzi magumu ya kuachana naye. Niliendelea kumpenda mume wangu na kumheshimu sana. Kumbe kwa kufanya hivyo nilikuwa nikimuumiza sana mama yangu. Naweza kusema hakupenda kuona nikiendelea na uhusiano na mume wangu, na ni hapa ambapo akaanza kunipandikiza chuki nyingine. Kwa kuwa mume wangu alinisaliti, hivyo akanishauri nitoe ujauzito wake. Kiukweli hilo lilikuwa ni jambo gumu mno. Sikuwa tayari kufanya hivyo. Kwanza niliogopa, lakini mama yangu kila siku aliendelea kunishawishi nitoe ujauzito. Hapa ngoja nikwambie kitu. Mpaka kufikia katika kipindi hicho sikuwahi kuhisi wala kumfumania mume wangu akiwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanamke mwingine yeyote yule. Kitendo cha mama yangu kuniaminisha kwamba mume wangu alikuwa ananisaliti na mpaka kufikia hatua ya kunishauri nitoe ujauzito wake kilinifanya niwe na maswali lukuki ambayo yalikosa majibu kwa wakati huo. Moyo wangu uliingiwa na simanzi na nilijikuta naanza kujuta kubeba ujauzito wake. Yote hayo yalisababishwa na maneno ambayo mama yangu alikuwa akiniambia. Kutokana na adha hiyo niliyokuwa nikiipata, siku moja uvumilivu ulinishinda. Niliamua kumweleza ukweli mume wangu kuhusu mama yangu vile alivyokuwa akichukia kitendo cha mimi kushika ujauzito mpaka pale kufikia hatua ya kunishauri niutoe. Baada ya kumweleza hivyo, nilimuona akishtuka sana. Kwa nini akushauri hivyo? Kwani kuna kitu gani kibaya umemwambia? Aliniuliza huku akitaka kufahamu. Hakuna kitu nilichomwambia, nilimjibu kwa ufupi bila kupepesa macho. Una hakika? Ndiyo mume wangu. Sidhani kama mama yako anaweza kushauri ufanye kitendo kama hicho cha kipumbavu. Hapa lazima kutakuwa kuna kitu umemwambia. Ukweli mume wangu, hakuna kitu nilichomwambia ila nini? Muongo mkubwa wewe. Unataka kunigombanisha na mama yako ili nionekane mbaya? Aliniambia kwa sauti ya kunifokea mume wangu. Kiukweli nilishangaa sana. Japokuwa nilimueleza ukweli mume wangu, lakini katika hali ya kushangaza hakuniamini hata kidogo. Aliniona muongo na alionyesha kuwa upande wa mama yangu. Mpaka kufikia hapo nilishindwa kuelewa ni kitu gani kilichokuwa kikiendelea. Mume wangu alizidi kumkingia kifua mama yangu, kitu ambacho kilinifanya nizidi kuonyesha mbaya kwake. Kwa muda wote ambao niliishi na mume wangu sikuwahi kugombana naye hata siku moja. Lakini baada ya kuonekana nataka kumgombanisha na mama, alikasirika na hivyo nikajikuta nikigombana naye pasipo kutarajia. Japokuwa niligombana na mume wangu kwa sababu ya mama yangu, lakini sikutaka hiyo ndio sababu ya chanzo cha kuvunjika ndoa yetu. Kuna wakati niliamua kujishusha na kumuomba msamaha sana mume wangu. Nilifanya yote hayo kama sehemu ya kuokoa ndoa yangu. Nilikuwa kwenye kipindi kigumu mno kuishi na mama yangu ambaye hakufurahishwa na kitendo cha kubeba ujauzito. Hakika ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Siku ziliendelea kukatika. Mama yangu hakuacha kunilazimisha juu ya kutoa ujauzito. Siku moja alinipa vidonge ambavyo aliniambia nivimeze. Nilipomuuliza vidonge hivyo ni vya nini, akaniambia vilikuwa vya kutolea mimba. Kwa kweli nilishtuka sana, wala sikuweza kuvimeza. Christina mwanangu, kwa nini unakuwa na kichwa kizito namna hiyo? Nini kinakufanya kila siku uendelee kung'ang'ania kubeba mimba hiyo? Kwa nini lakini? Mama, kwa nini unanilazimisha niwe kiumbe kisichokuwa na hatia? Kwa sababu sipo tayari kuona ukizaa na mwanaume huyu mwanangu. Hakufai. Lakini mama, kumbuka tayari ameshanioa na huwezi kubadilisha kitu. Hata kama, lakini ukikubali kuitoa hiyo mimba utakuwa umenisaidia kitu kikubwa sana. Ni kitu gani hicho ambacho mama nitakuwa nimekusaidia?
Nitakwambia, kubali kwanza kuitoa hiyo mimba, aliniambia na kusisitiza. Mpaka kufikia hapo niliona Mungu amenipa mtihani mkubwa sana. Japokuwa nilijitahidi kuvumilia mapito yote hayo, lakini moyoni mwangu niliumia sana. Kuna wakati ulifika nikajikuta najuta kwa nini Mungu alinipa mama kama huyu. Ni bora asingekuwepo nikajua moja kuliko kuwa naye huku akinipa wakati mgumu sana katika ndoa yangu. Mama yangu hakuwa tofauti na yule mwanamke aliyebeba mtoto kwenye simulizi ya Hekima ya Mfalme Suleiman. Nakumbuka kisa kile kinaeleza kuwa baada ya kuiba mtoto kwa mwenzake, alimweka mwanaye aliyefariki masaa machache yaliyopita. Baada ya mama halisi wa mtoto kuzinduka usingizini, alishtushwa na mtoto aliyefariki akiwa amelazwa pembeni yake. Alipogundua hila iliyofanyika, kesi ilifunguliwa mbele ya Mfalme Suleiman, ambapo baada ya ubishani wa muda mrefu, mfalme mwenye hekima aliamuru mtoto yule akatwe vipande viwili. Kwa kuwa yule mama mwizi hakuwa na uchungu na yule mtoto aliyemuiba, alifurahia na kuruhusu mtoto yule akatwe vipande viwili bila kujali kama mtoto angedhurika. Mama yule halisi wa mtoto alimpenda sana mwanaye na hakuwa tayari kuona akiumia, hivyo aliomba mfalme asimkate mtoto ila amwache yule mtoto kwa yule mwanamke mwizi amchukue. Kwa jambo hili Mfalme Suleiman alibaini ukweli na kutambua mama halisi wa yule mtoto. Mama yangu hakuwa na tofauti na yule mwanamke mwizi. Hakujali maumivu ambayo ningepitia. Hakujali kama mimi na mtoto aliye ndani yangu tutakufa au la. Baada ya kuona kila siku nalazimishwa na mama yangu kuwa kiumbe kisichokuwa na hatia, huku kila nilipomwambia mume wangu anakuwa mkali na kumtetea mama yangu, siku moja niliamua kufunga safari mpaka nyumbani kwa mama yangu mdogo, yaani mdogo wake mama ambaye alikuwa akiishi Ubungo Maziwa. Nilipofika nilimweleza kila kitu kilichokuwa kikiendelea katika ndoa yangu. Alishangaa sana, kwanza kutaka kuamini kama dada yake angeweza kufanya kitu kama hicho. Uwe Christina, hayo unayoniambia ni kweli ama umemsingizia mama yako? Aliniuliza huku akionyesha kutoamini kile nilichomueleza kuhusu mama yangu. Mamdogo, siwezi kumsingizia, nilimjibu. Au mmegombana? Hapana mamdogo. Sasa kwa nini akulazimishe kufanya kitu kama hicho? Hata mimi sielewi mamdogo. Nilipomwambia hivyo nikamwona akishusha pumzi ndefu sana. Kile nilichomwambia kilimshangaza sana na kumwacha hoi. Japokuwa nilikuwa mahali hapo kwa ajili ya kuomba ushauri wake, lakini hakuwa na ushauri mwingine zaidi ya kuniambia nirudi nyumbani, ila atajua ni kwa namna gani ambavyo angefuatilia jambo hilo kwa kina. Kitu ambacho nakumbuka aliniambia kuwa nisikubali kutoa ujauzito. Kutokana na hofu ambayo tayari ilikwisha kunijia moyoni mwangu, haraka sana niliwahi kumwomba mama mdogo asimwambie mama kama nilimwambia jambo hilo. Nilitaka ibaki kuwa siri yake na yangu. Usijali mwanangu, sitamwambia kitu chochote mama yako, wewe kuwa na amani tu. Sawa mama mdogo, nilimjibu na kumshukuru. Sikuwa na muda wa kuendelea kuwepo tena mahali hapo. Nilichokifanya nilimwaga mama mdogo na kuondoka zangu, huku moyoni nikiamini kuwa yeye ndiye pekee ambaye angekuwa msaada wangu mkubwa katika kipindi hicho kigumu nilichokuwa nikikipitia katika maisha yangu ya ndoa. Siku hiyo nilirudi nyumbani jioni nikamkuta mume wangu pamoja na mama yangu wakiwa sebuleni. Kwa jinsi nilivyowakuta wamekaa, walionyesha dhahiri kwamba walikuwa wakinisubiria kwa hamu. Kwani nilipoingia tu nilipokelewa na swali zito sana kutoka kwa mume wangu ambaye uso wake ulionyesha kujawa na hasira sana. Umetoka wapi? Aliniuliza. Jamani mume wangu, hata salamu? Nilimuuliza. Nimekuuliza unatokea wapi? Jibu ni moja tu. Mume wangu. Nilisema, lakini kabla sijamaliza sentensi yangu nilikatishwa na kauli nzito kutoka kwa mume wangu ambaye alinizaba kofi zito. Nilibaki na ugulia maumivu. Ni hapa ambapo likajitokeza zengo jingine. Nikishangaa kumsikia mama yangu akimwambia mume wangu kwamba nilikuwa nimebadilika, nilimdharau na kumfanyia visa. Yaani kwamba sikupenda kumuona akiendelea kuishi mahali hapo, jambo ambalo halikuwa na ukweli hata kidogo. Kwa jinsi mama yangu alivyokuwa akizungumza na kuonyesha userious, hata kama ni wewe ungekuwa unamsikiliza lazima ungeamini kwamba ni kweli nilifanya kitendo hicho. Nilishindwa kuelewa ni kwa nini mama yangu alizungumza maneno hayo ya uongo mbele ya mume wangu. Christina, hivi una nini wewe? Kwa nini umekuwa na roho mbaya kiasi hicho? Aliniuliza mume wangu, kisha akaendelea. Kama umeweza kumfanyia hivyo mama yako mzazi aliyekuzaa, hivi mimi mtubaki unahisi utashindwa kunifanyia ukatili? Aliniuliza kisha akaendelea. Au ile kampuni niliyokupa ndio inakufanya uwe na kiburi kwa mama yako? Au ni hii nyumba? Aliniuliza maswali mawili kwa mpigo. Hapana mume wangu, nilimjibu kwa sauti ya upole. Hapana nini? Wewe mwanamke ni muuaji, aliniambia kwa sauti ya kunifokea mbele ya mama yangu ambaye alionyesha kufurahia sana kitendo hicho. Kiukweli niliumia sana. Kitendo cha mama yangu mzazi kuonyesha nia ya kunigombanisha na mume wangu kilinifanya nionekane nisononeke vibaya sana. Kutokana na kosa hilo ambalo nilionekana nimelifanya, lilisababisha mume wangu achukue maamuzi magumu ya kuninyang'anya kampuni pamoja na nyumba, huku akidai kuwa vitu hivi ndivyo ambavyo vilikuwa vikinipa kiburi na jeuri. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa kuanza kuishi maisha magumu ndani ya nyumba yangu hiyo. Japokuwa nilikuwa nikiishi na mama yangu, lakini kilifikia kipindi alibadilika kabisa.
Alikuwa akinifanyia mambo ya ajabu, tadhani kwamba mimi sikuwa mwanaye wa kumzaa. Jambo hilo lilinifanya nikae na kuwaza mara mbili mbili. Kwa nini mama yangu alikuwa akinifanyia mambo yote hayo? Nilimkosea nini? Nilijiuliza bila kupata jibu. Katika kipindi hicho ambacho alisababisha mume wangu akaninyang'anya makampuni pamoja na nyumba, bado aliendelea kunifanyia visa lukuki. Kila siku alikuwa akinitisha na kuniambia maneno makali yenye lengo la kuivunja ndoa yangu. Kiukweli nilipokuwa nikiyafikiria maneno hayo, yalizidi kuniumiza moyoni mwangu vibaya sana. Umekataa kutoa mimba, sasa nitahakikisha unaondoka katika nyumba hii, aliniambia mama, huku uso wake ukionyesha kudhamiria jambo hilo. Nikazidi kuwa kwenye mkanganyiko wa kauli yake. Hiyo haikuwa mara ya kwanza kuniambia kauli kama hiyo, huku lengo lake likiwa ni kuivunja ndoa yangu kwa kudhamiria. Ndugu yangu, hebu jaribu kuvivaa viatu vyangu. Jifanye wewe ndiyo mimi, afu Mungu anakupa mama mzazi kama huyu. Ungefanyaje? Sikufichi, niliumia sana. Kuna muda niliwaza na kuwazua. Nikahisi labda kuna kosa nililomkosea. Nikamwomba msamaha, lakini kitu cha kushangaza, hakuwa tayari kunisamehe kwa wakati huo. Nenda makaburini alipolala baba yako kamwombe msamaha, lakini sio mimi mbwa wewe. Aliniambia maneno yaliyosindikizwa na tusi. Nilishindwa kuvumilia. Machozi yakaanza kunitoka na kutiririka mashavuni mwangu. Hata hivyo, sikutaka kuhifadhi chuki moyoni. Baada ya kulia kwa muda, nilinyamaza huku moyoni mwangu nikiwa nimesamehe mambo yote yaliyotokea. Niliamini mama yangu alifanya yote hayo huku akiwa hajui kosa litendalo. Usiku wa siku hiyo mume wangu aliporudi nyumbani, nilishangaa kumuona akiwa amenuna. Haikuwa ni kawaida yake kuwa katika hali hiyo. Wakati tulipokuwa chumbani, ikabidi nimuulize kulikoni, atokako, kama kulikuwa ni kwema ama la. Lakini katika hali ya kushangaza akaanza kunifokea huku akinishutumu kwamba nilikuwa malaya. Mume wangu, mimi ni malaya? Nilimuuliza huku nikishangaa. Ndiyo, malaya mkubwa wewe. Kwa nini umenidanganya siku zote hizi na kazi ya kulea mimba ambayo sio ya kwangu? Alinijibu, nikazidi kushangazwa na maneno yake. Unalea mimba isiyo ya kwako? Kivipi yani mume wangu? Mbona sikuelewi? Utaelewa tu. Unajifanya hujui sio? Kwa hiyo huyu aliyeniambia kwamba wewe ni malaya unatembea na wanaume wengine amenidanganya? Ni nani huyo alikwambia maneno hayo mume wangu? Niambie kwanza, amenidanganya? Anakusingizia? Aliniuliza kwa hasira. Mpaka kufikia hapo nilichanganyikiwa vibaya mno. Hicho alichokuwa akinieleza mume wangu kilikuwa ni kigeni kabisa masikioni kwangu. Sio masikioni kwangu tu, bali sikuwahi kukifanya kabisa. Natembea na mwanaume mwingine? Nilijisemea kimoyoni. Mume wangu, mimi siwezi kufanya uchafu kama huo, nilimwambia huku nikimhakikishia kwamba ujauzito huu ulikuwa ni wa kwake 100%. Sikuamini Christina, umevunja uaminifu wangu. Kwa nini umenisaliti? Sijakusaliti mume wangu. Haiwezekani. Huyo aliniambia hawezi kukusingizia. Mume wangu, nielewe basi. Kwani huyo alikwambia maneno hayo kwamba mimi natembea na mwanaume mwingine ni nani? Siwezi kumtaja, alinijibu mume wangu. Akili yangu ni kama vile ilipiga kengele kwa wakati huo, japokuwa mume wangu hakuwa tayari kumweka wazi mtu huyo, lakini nilikwisha fahamu kwamba alikuwa ni mama yangu. Japokuwa nilimwambia mume wangu kwamba sikumsaliti na kuhusu ujauzito huo ulikuwa ni wa kwake, lakini hakutaka kuniamini hata kidogo. Aliendelea kuniona msaliti. Nakumbuka aliniambia kuwa hawezi kulea ujauzito ambao sio damu yake. Hivyo kama nilitaka amani katika ndoa hiyo, basi niutoe ujauzito. Aliponiambia hivyo nilishtuka sana. Nilihisi labda masikio yangu hayakumsikia vizuri, nikamuuliza, unasemaje mume wangu? Sitaki kuona ukiwa na huo ujauzito. Kama unataka kuendelea kuishi ndani ya nyumba hii, basi nenda katoe. Aliniambia huku uso wake ukionyesha kumaanisha kile alichokuwa anakizungumza. Kiukweli nilikuwa kwenye wakati mgumu sana. Katika kipindi nisichokitarajia mume wangu naye alibadilika na kuniambia nitoe ujauzito. Mume wangu, lakini kumbuka hii ni damu yako, nilimwambia huku nikijaribu kumkumbusha jambo hilo. Nimekwambia siwezi kulea mimba ya mwanaume mwingine, aliniambia maneno ambayo yalinikata maini kabisa. Wakati nilipokuwa nikitafakari juu ya jambo hilo, ghafla nikashangaa mume wangu akinipatia kiasi cha pesa. Ni za nini? Nilimuuliza. Utazitumia kutolea huo uchafu wako tumboni, aliniambia, kisha akanikabidhi kilikuwa ni kiasi cha shilingi 300,000. Japokuwa mume wangu hakutaka kunipa nafasi tena kujieleza, lakini moyoni mwangu sikuridhia kufanya kitendo hicho. Kwanza nilijua ningemkosea sana Mungu kama ningethubutu kutenda dhambi hiyo. Kwa nini niue kiumbe kisichokuwa na hatia? Hapana, siwezi kushiriki dhambi hiyo, nilijiambia moyoni mwangu. Siku hiyo ilipita. Siku iliyofuata ndio siku ambayo mume wangu alitarajia kwamba ningeenda hospitali kwa ajili ya kutoa ujauzito. Siku hiyo sikwenda. Jioni aliporudi nyumbani na kunikuta bado nipo vile vile kama alivyoniacha asubuhi, ilibidi aniulize. Kulikoni, mbona hujatoa hiyo mimba? Nimeshindwa mume wangu. Kilichokushinda? Mume wangu, sipo tayari kuua damu isiyokuwa na hatia.
Haupo tayari kuwa damu isiyokuwa na hatia, lakini upo tayari kunizalia damu isiyokuwa ya kwangu. Hapana mume wangu, hii ni damu yako, unaikana bure. Christina, usinifanye mimi ni mtoto mdogo. Unakumbuka jana nilikwambiaje? Aliniuliza kisha akaendelea kuzungumza. Nilikwambia kama unataka kuendelea kuishi na mimi ndani ya nyumba hii, basi katoe hiyo mimba. Sasa naona umekataa. Hii inaonyesha kwamba haupendi amani katika maisha yako. Hapana mume wangu, naomba unisamehe sana. Nikusamehe na nini? Aliniuliza. Huwezi kuamini, sikufanya kosa lolote, lakini kutokana na hofu niliyokuwa nayo moyoni mwangu nikajikuta nikianza kuomba msamaha. Nilifahamu ndoa yangu ilikuwa imeshaingia doa kwa wakati huo, na sababu alikuwa ni mama yangu. Ingawa nilitumia falsafa ya kujishusha kama mwanamke ili niokoe ndoa yangu, lakini juhudi zangu ziligonga mwamba. Mume wangu alirudia kuniambia kwamba kama nilitaka kuishi kwa amani katika nyumba yake, basi nilitakiwa kwenda kutoa ujauzito. Kuna muda kama mtoto nilihitaji faraja na ushauri kutoka kwa mama yangu, lakini naweza kusema hakuwa upande wangu. Kwa wakati huo mtu ambaye alinijia kichwani mwangu alikuwa ni mama yangu mdogo. Huyo ndiye mtu pekee ambaye niliamini angeweza kunisaidia. Niliamini hivyo, na hata pale nilipomtafuta nikamfuata kwa mara nyingine, ndipo hapo nilipokutana na habari zilizoshtua moyo wangu. Tunafika tamati katika sehemu ya tatu ya simulizi hii ambayo tumepata kuianza hapo mapema kabisa, inayofahamika kwa jina la Mama Yangu Anatembea na Mume Wangu. Nini kitajiri? Christina atatoa ujauzito? Nini kitatokea kwa mume wake? Ndoa ya Christina iko salama? Kwa maswali kama haya na majibu yote utaendelea kuyapata pale pale katika chaneli yetu ya Juma Hiza Story, na hivyo ni mara tu baada ya wewe kusubscribe channel hiyo ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata mwendelezo wa simulizi hii inayokwenda kwa jina la Mama Yangu Anatembea na Mume Wangu. Tukutane tena katika sehemu ya 4 ya simulizi hii. Jina langu naitwa TUTU. Langu naitwa TUTU. Langu